Matendo ya Mitume, Act 17:24. Yeah, 24 sasa. Akasema Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbinguni, wa mbingu na nchi, akai katika hekalu. Usikiliza watu vizuri, naanza 24. Wanaandika kwa Mungu asiyejulikana. 24, Act 24, 17 24, anatuambia Mungu aliyefanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, akai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. Akai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. Kwa hiyo hawa walikuwa na mwabudu Mungu asiyejulikana kweli kweli. Walikuwa wanaweka hekalu zilizojengwa kwa mikono, ambao labda unaweza kaangalia wanaweka masanamu na wanakuja kwa kulaumu Mungu, Mungu asiyejulikana. Paulo akasema mimi nataka niwahubiri huyo Mungu ambaye ninyi amjui. Ninyi amjui huyu Mungu, mimi sasa nakuja kuwahubirini huyu Mungu ambao ninyi amumfahamu. Akaanza kuwaambia huyo Mungu wa mbinguni ambao mimi na sote ambao tumekutanika hapa kwa ajili ya kumwabudu, akai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono ya wanadamu. We kanisa, ulijua hilo? Labda unajivunia hiki kijengo ukasema Mungu amefika. Tunasali Mungu katika etaji ya 25, huko tunakutana na Mungu. Mungu akae huko. Unasali wapi? Tunasali kwenye ile building. Ona jinsi inavyowaka. Unasali wapi? Tunasali kwenye ile kanisa. Ona jinsi walivyoipamba Wathesalonike, watu wa Athene hao. Paulo akawaambia, kosa la kwanza, akili yenu mmewekeza kwa vitu, kuzani kwamba mkiwa na hivi vitu vyote mahekalu mnadhani ndio Mungu. No, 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 no. Mungu akai huko. Mungu akai katika mambo ya mikono, mikono iliyojengwa na wanadamu. 25 tunashuka. Akasema wala atumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa watu, anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Atumikiwe kwa kazi za nini? 25. Wala atumikiwe kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu. Labda hawa jamaa tuangalie vizuri, kwa Mungu asiyejulikana wanajivunia, wanaweza tunasali katika maabudu hekalu kubwa. Paulo akawaambia akili yenu ni finyo, ni ndogo, kwa kuwaza ya kwamba Mungu anaweza akaishi katika hekalu hili. No, no, no. Mungu sio hivyo. Huyu Mungu atumikiwi, anawahubiri hao watu wapate kumjua nani? Mungu. Huyu Mungu hatumikiwi kwa kazi ya mikono kana kwamba Mungu anahitaji kitu. Yeye ndiye anayewapa wote waliokuwa ulimwenguni mambo yote tunayoyapata. Uzima ni wa Yesu Kristo. Nani aliyejipatia uzima? Nani aliyejipatia pumzi? Nani aliyejipatia kidole? Nani aliyejipatia nywele? Nani aliyejipatia kucha? Nani aliyejipatia rangi? Yote ni Mungu anawapatia. Wao wanadhani ni tukifanya hiki tunamfurahisha Mungu la ajabu. Akae huko. Akashuka na maandiko 26. Nataka tu tunashuka polepole. Muda ni nyingi hapa leo. 26. Naye alifanya kila taifa la watu, la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Nani huyo? Mungu ambaye anajulikana kwetu, lakini asiyojulikana kwa watu wa Athena, watu wa Tesalonike, ambao wanakuja kukutana tu, hawajui haya yote. Zamani hawaelewi haya yote. Mungu eti hujulikani, sisi tunakuja kuabudu abudu. Ona kinyumba, ona Kazi tuliyokujengea. Labda wanaweka vitu vya ajabu ajabu katika kanisa, wakiwekea akili huko, labda wanadhani Mungu atakaa huko. Huyo Mungu huyo hatumikiwi kwa kazi ya mikono ya wanadamu. Yeye ndiye aliyewapa wanadamu kila kitu, pumzi na kila kitu, utajiri, kulala na kuamka. Ni Mungu anatenda kazi, si kazi yetu. Nani amejipigania kwenye ndoto ajisifu eti nimepigana na shetani leo nikaibuka nshindi kwa sababu mimi ni wa ajabu? Umepigana wewe, lakini nguvu ni za Yesu Kristo. Akizitoa hizo, akienda away kidogo, shetani anadema, anakupiga huyo shetani, unabaki ovyo. Sasa akawaambia huyu Mungu ndiye aliyeumba dunia. Hawajui hivyo, wanakuja kudensi tu, Mungu wetu wa neema, oh, ni wa neema, lakini hawajui kama Mungu anamwabudu ndiye aliyetengeneza dunia. Wao wanakuja tu kwa Mungu asiyejulikana, Mungu wetu wa neema. Wanaangalia mbingu, wanadhani mbingu ilikuwa hapo hapa tu, hakuna aliyeiumba. Mungu wetu ni wa neema. Oh, wanaangalia manyota na miti, wanasema hivi vyote si Mungu aliyoviumba. Kumbe kuangalia mazingira hizi zote environment, neema zote ambazo tunaziona, hiyo yote mazingira, miti, mazingira, miti, mito, bahari, nani, miamba na mianga huko juu, yanawakilisha ya kwamba Mungu wetu yupo anaishi. Mungu wetu yupo anaishi. Wao hawakutambua. Yeye ndiye aliumba vitu vyote, akawaumba wanadamu wote, akawaweka na kila mtu eneo yake ya kuishi, baada ya kuamuria kipindi cha kuishi hapa duniani. Kwa hiyo akaweka, wewe utaishi katika Kongo, wewe utaishi Burundi, wewe utaishi wapi? Utaishi Australia, wewe utaishi Tanzania, wewe utaishi Burundi, wewe utaishi Rwanda. Mungu akapanga mazingira yote haya. Katika kupangiliwa mazingira, mwanadamu akapewa na kipindi cha kuishi katika maeneo haya, ya kwamba ajui hajakuja kuishi la milele katika eneo hizo. Mnyarwanda na ariziki kuishi Rwanda, Mkongomani na ariziki kuishi Kongo, Mtutsi nani ariziki kuishi Bututsi kwao huko alikotoka, na Mrundi ariziki kuishi Mrundi, ili kila mtu ajue ya kwamba kuna muumba aliyeumba kila mtu na eneo za kukaa, kila mtu na nyakati zake za kuishi duniani. Wa tena hawajui, wanakuja kusali hawajui ya kwamba Mungu ndiye aliyefanya haya katika madhabahu kwa Mungu asiyejulikana, katika madhabahu kwa Mungu asiyejulikana, katika madhabahu Mungu hajulikani. Leteni chaki, leteni keki, muje uchi, tunacheza Mungu hatujua anavyotaka, tuimbeimbe tu, tuishi kama tunavyoishi katika kanisa. Paulo akawaambia, huyo ndiye aliyeumba vyote, aliumba kila mtu na makao pa kukaa, na akamuru nyakati za kuishi. Mwanadamu aishi kila eneo anayoishi kwa muda maalum. Akashuka 27. 27. 27, 27 dadoni. Akasema ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamuone ijapo kuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Tunaishi hapo. Lengo la Mungu kwa kuumba ni nini? Ni kumtafuta yeye. Hata kama unaona mimi hivi kabisa nitafika mbinguni, angawa afadhali huo unamtafuta tafuta yeye, ipo siku utamuona, kuliko kukaa katika mahali hapa na umepewa dakika tu. Miaka 40 ambayo umepewa kwa Mungu ni dakika tu. Miaka 50 uliyopewa kwa Mungu ni dakika tu. Miaka 100 kwa Mungu ni dakika. Kama siku moja ya unabii ni miaka 1000. Miaka 100 ya hapa ni dakika kwa Mungu. Yaani ukifa hapa, ukiangalia ulimwengu ulivyotoka, utasema nilikuwa napita duniani, sikukaa duniani, nilikuwa napita. Maana ulimwengu anaona umefanya dakika 20 katika dunia unapokuwa katika ulimwengu wa roho. Sisi tunasema miaka 700, miaka 200, miaka 20, miaka 80, miaka 40, tukizani tumeishi sana. Mungu akasema miaka hiyo ambayo umepewa wewe mpitaji, Mungu amekuwekea uishi Australia si kwa kunywa pombe, uishi Kongo si kwa umalaya, uishi Burundi si kwa umalaya, Uishi Rwanda si kwa kupigana vita na Kongo. No, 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 no. Mungu hajakuimbia hivyo, ni mapepo tu na mashetani. Uishi Australia kwa sababu umekuja Australia sasa utembee uchi. Mungu hajakuimbia hivyo, amekuumbia wewe ili umtafute yeye. Ingawa hata kama hujaelewa huyu Mungu vizuri, umpapase papase, ataonekana haishi mbali. Haleluya. Watu wakawa hawaelewi hivyo, wanadhani tu tunakuja katika dunia ni kwa sababu kucheza miziki katika kanisa, kukata viuno na dance, kupeleka maposti kwenye YouTube, kwenye TikTok za ujinga. Na sisi tunasema tulikuwa sawa jamani, tunamwabudu Mungu jamani. Mungu naye anasema nilipowaumba wanadamu sikuwaumba ili wawe hivyo, niliwaumba kwa lengo maalum, hata kuwapatia maeneo ya kuishi. Ni mimi Mungu niliyowapatia. Kuwapatia hawa wataishi Kongo ni mimi Mungu, kuwapatia hawa wataishi Rwanda ni mimi Mungu. Sasa sikuumba Nyarwanda na Mkongo wapigane, sikuumba Mtutsi na Mbembe wauane. Lengo la kuwaumba wawili hao ni kwa sababu watafute Mungu, hata kama ni kwa kupapasa papasa ataonekana, kwa maana Mungu hayuko mbali. Wanadamu tunakuja kujichanganya tu, huyu anachukia huyu, huyu anapiga huyu, huyu anaua huyu, huyu anabaka huyu, yaani mambo hayaeleweki. Unaangalia hata kwenye manews Australia, huyu anastab huyu knife Brisbane, huyu anapigwa knife, huyu anauawa na gari, huyu anauawa na kinu, huyu anauawa na uchawi. Mambo Mungu anaangalia, anasema hawa watu wamejichanganya, wamesahau lengo. Mimi sikuwaumba hii, sikuwaombia hayo. 19, 19, 27, 29, samahani. Ati 27, 29, samahani. 28, Akasema, kwa maana ndani yake tunaishi, ndani ya Kristo ndimo tunapoishi. Hawajui hilo. Kwa maana ndani yake ndimo, ndani yake, samahani. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Tunaishi hapo ndani ya nani? Ya Mungu tunaishi, tunakwenda na kutoka. Ndani ya Mungu tuna uhai. Aliyekuwa aana Yesu Kristo ana uhai. Anaweza akaonekana anatembea huku uchi, ni superstar. Wanamuoji mtoto wa fulani kule Amerika, ni mtoto wa rais wa Amerika, kwenye election anakuwa uchi. Ni superstar. Ni nani? Mungu anakuona wewe ni mjinga tu. Dunia itakosefu, ndiyo maana dunia ni kipofu. Wanaongozwa na dunia, wanaongozwa na kipofu na vipofu wenzao. Wao ni vipofu na dunia nayo imepofuka. Kazi ya dunia kuharibu na kuharibu mzao wa Mungu. Mungu akasema ndani ya Yesu Kristo ndimo tuna uhai. Ukisoma Mathayo Yohana 15 anasema, hatutaisoma kwa muda wenu. 15 mstari wa kwanza anasema Mungu ndiye mkulima na mimi ndiye mzabibu na ninyi ndiye matawi. Kila ninyi bila mimi hamtaweza, kama vile tawi lilivyokuwa kwenye mti likikatwa na kutupwa hapa lininyauka, ndivyo ndivyo ninyi mkitoka kwangu uhai wenu unaisha, mnanyauka na kutupwa katika moto. Mimi ni mzabibu, kila tawi lililokuwa kwangu lazima lizae na lizae matunda. Sasa Paulo naye anatuambia ndani ya Yesu Kristo, ndani ya huyu Mungu ambao ninyi wa Tesalonike, ninyi wa Atena mnasema hajulikani, ujue ndani yake tuna uzima, ndani yake tuna uhai, ndani yake tuna uzima, ndani yake tuna afya, ndani yake tuna watoto, ndani yake tuna heshima, ndani yake tuna elimu, ndani yake tuna kila kitu ndani ya Yesu Kristo. Watena labda walikaanza kushangaa, hii ni nini? Hii ni nini ndani ya Mungu? Mbona tunakuja hapa tumuoni? Au muoni kwa sababu hauna upendo. Mungu, Yohana ametuambia Mungu ni upendo, na kwa hiyo akatulazimisha lazima tupendane. Aliyependa amezaliwa na Mungu na amemjua Mungu. Mungu ni uhai. Anayegeuka maisha yake na kutamani kuishi kama Mungu anavyotaka. Mungu anasema nitakuwa na wewe. Hakuna lolote litakalotendeka hapa duniani ambalo linakuja kuleta hasara kwa mwili wako, kwa familia yako, Mungu hatakujulisha. Kama kuna machache ambayo unaweza yakapitika, lakini mengi atakujulisha. Mungu ni uhai, tunapokuwa ndani yake tunaishi. Tungali hapo hapo 29, 28. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa, Na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake, sote tu wazao wa nani? Wa Mungu. Wazungu wanaojiita wazuri ama wabaya ni wazao wa Mungu. Waafrika wanaojiita wazuri ama wabaya ni wazao wa Mungu. Wa China ni wazao wa Mungu. Wa Korea ni wazao wa Mungu. Wote ulimwenguni. Haikutupasa sisi kuishi katika dunia na kuanza kufight kwa sababu ya rangi, na kuanza kufight kwa sababu ya elimu, na kuanza kufight kwa sababu ya pua, na kuanza kufight kwa sababu ya mavazi. Kama wewe unayo mavazi mengi, mpatie asiyekuwa nayo mengi, kwa maana aliyetuumba ni mmoja. Sisi tu watoto wa Mungu. Usimbague Mwaustralia, usimbague Mrundi, usimbague Mtutsi, usimbague Nyarwanda, wala kusimama mahali ambapo wanapanga njama ya kumuua Mtutsi, wala kusimama mahali ambapo wanapanga mahali njama ya kumuua Mrundi, ya kumuua Mbembe, ya kumuua Mkongomani. Sote tu watoto wa Mungu, tuishi katika upendo. Ndio maana Yohana ametulazimisha ili tuenende na Mungu, ili tumjue huyu Mungu, tuwe na upendo. Upendo usiishie kwa kanisa tu, penda hata adui, penda yule na yule. Tuishi katika hali hiyo, Mungu naye atakuwa na sisi. Mtunga shairi wa watu wa Wathesalonike hawa wa Atene aliimba wimbo wake anaosema kama vile sisi sote tu wazao wa mtu mmoja. Yaani alijua kabisa anachokiimba ya kwamba tumetokana na huyo Mungu. Paulo akaja kukazia kupitia misali ama shairi la huyu mtunga shairi, mtunga poeme yake, akasema kama vile mtu wa kwenu ameweka mfano shahidi wenu ambao ninyi mnajua ambao ninyi mnamjua na kumwelewa ya kwamba alisema sisi sote tu wazao wa mtu mmoja. Ndugu zangu, haitupase sisi kuwaza kwamba Mwafrika ameumbwa na nyani. Haistahili kuwaza hilo ya kwamba Mwafrika ameumbwa na nyani, ametokana kwa nyani, na mzungu ametokana kwa Mungu. Haya ni mapepo na mafundisho ya mapepo. Mwafrika aliumbwa na Mungu, mzungu aliumbwa na Mungu, Mwaustralia, China, Murundi na nani aliumbwa na Mungu. Elimu ya kusema sisi tumetoka kwa nyani, hiyo elimu sio. Ama mwanadamu yote ametokana na Big Bang Theory, mambo ya sayansi, hivyo havimo. Tuna mtu ambaye anaitwa Yesu Kristo aliyemtuumba sisi. Na ndani ya Yesu Kristo tunao uzima. Ndani ya Yesu Kristo tunakwenda. Ndani ya Yesu Kristo tunarudi na kutoka salama. Nani ambaye mngeweza kumaliza wiki hii Monday to Sunday hii bila huyu Yesu Kristo kuwa mlinzi wake? Shetani alivyokuchukia ni machukizo yasiyokuwa na mpaka. Kama vile Yesu alivyokupenda bila mpaka, shetani anakuchukia bila mpaka. Aangalie huruma, hana huruma na wewe ya kwamba kwa hili nitakuhurumia. Hata kama unamwabudu anakuchukia. Hata kama unamwenda yeye uko na kichwa cha wanadamu ya watoto wachanga wa 200 unamtolea sadaka, anakuchukia. Mchawi shetani hakupendi. Anayekuwa na upendo wa kulea na kuongoza katika kweli ni Kristo wa Nazareti, ambaye alituumba sote, ana upendo kama vile unavyompenda mama na ni mtoto wako. Upendi mtoto wako au mchafu, upendi mtoto wako aliye, upendi mtoto wako aumwe, upendi mtoto wako ahangaike, upendi mtoto wako ateseke. Ndivyo anavyotupenda Yesu Kristo. Na vile anavyoona mchawi mtoto wako na kumchukia, kusema nataka nini huyu mtoto, nataka nini huyu mtoto, ndivyo shetani naye anavyotuangalia. Akikuona unatembea anatamani ufe tu. Akikuona unainuliwa anatamani ushuke. Akikuona unazaa anatamani uwe tasa. Akikuona unawaza vizuri usiwaze vizuri, uishi kutoka kulia siku zako zote katika dunia hii. Yesu Paulo akatuambia ndani ya Yesu Kristo ndiko kuna uhai. Tumezaliwa sote kutokana na huyu mmoja ambaye anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Daudi. 29 akasema, basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kuzani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi wa akili za wanadamu. Tusizani hivyo. 29 hiyo jamani, tusome tena. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, sisi tu watoto wa nani? Wa Mungu. Basi kwa kuwa sisi tu watoto wa Mungu, sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kuwaza sisi ya kwamba uungu ana be quiet.
Haitupasi kufanya nini? Haitupasi kuzania ama kuzania kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu, kwa Mungu asiyejulikana. Unaona eh? Wanaandika katika madhabahu yao. Tuangaliane sasa. Wanaandika katika madhabahu yao kwa Mungu asiyejulikana, lakini katika akili zao wanaweka masanamu za dhahabu, za mawe, za fedha. Paulo akawaambia, ikiwa sisi sote tuliumbwa na kutokana na huyo Mungu ambaye tunamlilia Aba, yani Baba, Yesu Kristo mkombozi, Emanueli, Mungu kama Mungu pamoja nasi. Ikiwa sisi tumetokana na huyo Mungu wa Nazareti, ikiwa sisi tumeumbwa kulingana na huyo Mungu, haitokani sisi, haitupasi sisi kuweza katika fahamu zetu, katika akili zetu, ya kwamba huyo Mungu anaweza akalinganishwa na dhahabu na vitu vilivyochongwa kwa mikono ya wanadamu, fedha, miungu ya kutengeneza kwa dhahabu, majiwe ya kuchonga afu na kiabudu eti ndo Mungu. No, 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 no. Kwetu sio hivyo. Sisi tunamwabudu Mungu anayejulikana, ambaye ni Yesu Kristo aliyetuumba. Hata kama usiposikia sauti, mazingira peke yake yanaonyesha kwamba Mungu yupo. Hata kama usipoyaona mazingira, wewe mwenyewe yanathibitisha kwamba Mungu yupo. Hapa sasa, hata kama usipojiangalia wewe ukajidharau, angalia mwingine ukasema hakika Mungu yupo. Hata kama ukidharau wote wa dunia, Mungu anasema haya mawe, au akinyamaza haya mawe yatapiga kelele. Kwa hiyo kuna uwezekano wa wanadamu wote kupotea, lakini jiwe likapiga kelele kumsifu Mungu. Kuna uwezekano wa wanadamu kutomwamini Yesu Kristo, miti yakajua utukufu wa Mungu, majani yakapaza sauti na kumtukuza Bwana. Tusizani ya kwamba Mungu anaishi katika miungu, masanamu ya kuchonga chonga. Mungu haishi katika makeup. Mungu haishi katika mawigi. Mungu haishi katika masuruali kwa wanawake. Mungu haishi katika ulesbian na ugei na kushabikia na kusema ndio sheria Mungu ni yake sawa. Mungu hayupo upo. Watu wengi leo wako katika kanisa wakizani wanamwabudu Mungu, kumbe wanaabudu sanamu. Haleluya. Wanaabudu pepo. Wanakuwa Kristo anashabikia makeup. Ni Mungu. Haitupase sisi tuliotokana na Kristo kuwaza kama kuabudu kioo, makeup ndio kitu cha ajabu. Wengine hawawezi wakatoka bila makeup. Wengine hawawezi kutoka bila makeup. Iko razi aache Biblia ndani, lakini ahakikishe makeup iko kwenye uso wake. Iko razi aache Biblia ndani, lakini ashabikie ugei na ulesbian. Hiyo yote ni miungu iliyokuja kushambulia kanisa. Sasa sisi tulioitwa kwa jina la Kristo na kumjua ya kwamba tumetokana na Bwana wa majeshi aliyekuumba, aliyetuumba, haitupase kuwekeza akili zetu kwa vitu hivi vya wanadamu vimechongwa na mtu kama wewe anayetafuta hela ili umpatie hela, wewe ubaki kuwa maskini siku zote. Lakini Bwana yuko pamoja nasi pale unapomweka mbele, pale unapomtazamia, pale unapokumbuka. Wao watu walikuwa wanasali kila wakati wakisema ya kwamba tunaenda kwa Mungu asiyojulikana, kumbe tabia zao zilikuwa zinaficha Kristo wa Nazareti asionekane katika kanisa. Haleluya. Hey. Wanachonga vimasanamu, wanaweka vimiungu, wanaweka vimapepo, wanakwenda kwa Mungu asiyojulikana. Mungu wetu anajulikana. Mungu wetu anaongea. Mungu wetu anaona. Mungu wetu anasema. Yesu Kristo wa Nazareti alitembea katika ardhi hii ambaye yeye aliumba, akaumba mwanadamu, akaweka mwanadamu kwa upendo, akashuka hadi yeye mwenyewe akatembea ili afe, asulubishwe, ili wewe uwe huru. Huyo ndio Mungu wetu. Alipokuja duniani alijishusha, akasahau, akajishusha kama mwanadamu, zaidi ya mwanadamu. Ile cheo, ndio Biblia inavyosema, ile cheo ya uungu wa mbinguni, ile cheo ya nini? Ya uungu wa mbinguni. Yesu Kristo hapa duniani kwa ajili yako aliona si kitu, akanyenyekea, akajishusha hadi mauti ya msalaba, ndio Biblia inavyosema, hadi alipokufa. Na wakati alipokufa na kufufuka, akakirimiwa jina lipitalo majina yote ulimwenguni, ili kwamba kila goti, kila ulimi ukiri ya kwamba Kristo ni Bwana, na kila goti likunjwe mbele zake. Na hivyo tutatoa hesabu. Unaabudu Mungu gani?
Nakuja hapa kuonyesha makeup, nakuja hapa kuonyesha hela, nakuja hapa kuonyesha tabia zako chafu mbele za Bwana. Oh, utatoa hesabu, hakuna la bure mbele za Bwana. Dunia hii ni shamba na matendo unayoyatenda ni mbegu unayopanda. Lazima utavuna kile ulichokipanda, lazima utavuna kile. Haleluya. Resa kaborari kararasi kataborarise. Lazima utavuna. Unabudu miungu gani? Unabudu Kristo wa Nazareti au unabudu vitu vya kidunia? Ondoa mawazo huko, ondoa ujinga huo. Yesu akai katika makeup, Yesu akai katika sanamu. Yesu anaishi na yupo mbinguni. Bwana majeshi yupo pamoja nasi. Haleluya. Hey! Lazima utatoa hesabu. Ni tabia gani unaonyesha mbele za Bwana? Ni maisha gani unayoonyesha mbele za Kristo? Unaishije wewe na ndugu na jirani na rafiki? Utatoa hesabu. Wanakuja kanisani na tabia hizo hizo kwa Mungu asiyejulikana. Paulo anawaambia haitupasi sisi kuishi tena kwa mambo hayo. Mungu wetu aishi katika nyumba zilizochongwa na wanadamu, katika kazi ya mikono ya wanadamu. Hatupasi kudhani Mungu wetu ni mfano wa uungu huu wa sanamu, wa dhahabu, wa fedha, wa majiwe, mambo ya ustadi ya akili ya mwanadamu. No, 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 no. Mungu wetu yuko mbinguni. Kristo anaishi, yuko na sisi. Lazima tuendane na kumtafuta yeye. 30. 30. Feti. Akasema hivi. Tayari sote tuko kwa 30 30 dalule. Akasema hivi. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama azioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Watu wote wa wapi? Wa kila mahali. Wakorinto watubu, Wakongomani watubu, Wabembe watubu, Watutsi watubu, Wautu watubu, Wanilotiki watubu, Wafransa watubu, watu wote wa kila mahali, wa kila rangi, wa kila taifa, wa kila kabila wapate kutubu. Zamani zile za ujinga. Zamani za ujinga ni zipi? Ulipokuwa malaya ulitembea hivyo hivyo tu. Ulipokuwa unakula vichwa vya watu usiku, unaua watoto 20, unawakula vichwa vyote usiku, unamaliza huko, unakuja kwani wewe ni chawi. Unakuja na usingizi kanisani. Unakuja na usingizi kanisani, watakana kwamba unatumika usiku, kumbe unakesha kuwanga huko na kule. Ni zamani za ujinga. Wakati ulipokuwa unalewa ni zamani za ujinga. Wakati ulipokuwa unatoa mimba ni zamani za ujinga. Wakati ulipokuwa unafanya malaya na kuiba ni zamani za ujinga ambazo Mungu alikuwa anakuona kana kwamba hujui. Lakini sasa umemjua wewe. Anachokuagiza ni kutubu dhambi zako. Hao walikuwa wanjui. Kupitia Paulo wakanjua, akawaambia sasa mmenjua, mtubu dhambi. Mtubu dhambi zenu zote nilizokuwa mnazifanya. Mnadhani mnakuja kuabudu Mungu, kumbe mnaabudu masanamu. Mnadhani mnakuja kuabudu Mungu, kumbe mnaabudu mapepo. Tubuni dhambi hizo. Paulo akawaambia hivyo. Misali, Proverb tayari. Misali 9:10, Proverb 9 verse 10 up to 12. Tayari? Anasema hivi: ni 9. Ni Misali 9:10. Misali 9:10. Tayari? Hadi mstari wa 12 anasema hivi: Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Maana kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa, na miaka ya maisha yako itaongezwa. 12. Kama una hekima, una hekima kwa nafsi yako, na kama unadharau utaichukua peke yako. Ndivyo anavyotuambia Methali. Kumcha Bwana ni chanzo cha hekima. Hakuna lolote ambalo litakufanya onekane una akili mbele za Mungu kama haumuchi Bwana. Kujitoa kwa Kristo, kuishi kwa ajili ya Kristo ndiyo mwanzo wa hekima. Kama una hekima wewe, una hekima kwa nafsi yako. Kama unadharau wewe, utaubeba mzigo wako mwenyewe. Hukumu i juu yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza wakawa katika dunia hii ukawaona wao ndio wana hekima cha ajabu, wanapoongea, wanapotembea, wanapovaa, labda hela nyingi, labda elimu nyingi, lakini hawamjui Mungu. Mungu anasema huyu ni mpumbavu. Ile hali ya kusema moyoni mwako ya kwamba hakuna Mungu. Hata Zaburi anasema hivi, mpumbavu anasema moyoni mwake ya kwamba hakuna Mungu. Wameharibu hekima yao, ile hali ya kutojua Mungu. Wameharibu hekima yao wenyewe kwa kutenda matendo machafu yanayochukiza Mungu. Methali akatuambia ili tuwe na hekima katika kuenenda katika maisha haya, tunamhitaji Yesu Kristo na kumcha na kumjua kweli kweli na kumwamini yeye aliye mtakatifu wa Israeli. Mwanzo wa hekima, mwanzo wa elimu ya mwanadamu ni nani? Ni Mungu. Unapomkosa Mungu na kukosa kujitoa kwa Kristo, unakuwa mpumbavu tu. Hao walikuwa katika kanisa hawana elimu ya Mungu, hawajui wanayomwabudu, wanakuja tu kwa Mungu asiyejulikana. Aliongea na Kristo akawafikia akamwambia, Mungu si mfano wa hiyo yote inayoweka katika madhabahu, mapete na mahereni, mawigi na mameshi. Mungu hakai katika eneo hizo. Tufanye nini wakati wa ujinga? Haya yote Mungu aliyaona ndiyo, lakini sasa si wakati wa ujinga, ni wakati wa wenye akili, wa wenye hekima kuanza kufanya toba, kumtafuta Kristo na kuishi kama vile anavyomtafuta Yesu Kristo, anavyotaka Yesu Kristo. Mungu akatuambia sasa tutoke hapo katika Second Chronicles 15. Second Chronicles 15 verse 1 to 2. Mambo ya Nyakati wa pili. Mambo ya Nyakati wa pili anasema hivi. Haya bado. Mambo ya Nyakati ya pili anasema nini hapo? Bado. Mambo ya Nyakati wa pili, utoke nyuma huko ya wafalme, nyuma ya waamuzi na jua. Ni nyuma ya Ezra. Tayari? Ni nyuma ya Ezra. Nasoma sasa, anasema hivi. 15, Mambo ya Nyakati wa pili 15 1 hadi 2. 15 1 hadi 2 anasema hivi. Ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote na Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mtamtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi.
Roho wa Bwana akashuka katika ufalme wa Asa huko alipokuwa anaongoza Yuda. Akasema Roho wa Mungu yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Yaani hakuna kwa Mungu, hakuna condition ambayo tofauti na hiyo. Tunaelewa hiyo eh? Bado hamjaisoma. Roho wa Mungu yu pamoja, Roho asema hivi, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Mtamtafuta huyo Roho wa Bwana, mtamuona. Mtamtafuta siku hiyo ataonekana. Lakini mkimuacha ninyi, na yeye atawaacha. Tunaachana na Mungu kivipi? Kwa mambo ya dunia haya. Tukiyapenda haya dunia haya ambayo tunayasema au watu wa Areopago walipoingia Paulo, nasema nataka nikwambie, Mungu anaweza kaacha watu, na kanisa nyingi zimeachwa na Mungu kwa sababu wao wameanza kumwacha Mungu kwa sababu ya mambo ya dunia kuingia katika dunia, katika kanisa, kukaribisha miungu kutawala kanisa, kuishi bila hekima katika kuenenda katika mambo ya Mungu. Hekima sio kujisema kwamba mimi narudi nimeokoka, mimi ndio najua Mungu, mimi najua mengi. Unapokuwa hivyo, hekima ya wanadamu ndio Biblia inasema inatafuta utukufu yenyewe, lakini hekima ya mbinguni inatafuta kumtukuza Mungu. Tukimwacha Mungu kwa sababu ya tabia zetu kuwa mbovu katika akili, katika moyo, katika mawazo, katika lolote lile tunalofanya linaloleta ukwazo mbele za Mungu, Mungu anasema nitawaacha, mkitafuta mimi nitaonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tumefika mwisho wa somo letu.